Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, bwana, yameshasemwa mengi, ukasubiriwa muda mrefu, lakini hatimaye yamebaki masaa machache kuelekea Kariakoo Derby, mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo pamoja na Simba Sports Club ambao wanakwenda kucheza mchezo huu kama wageni, huku Simba wakiwa na historia mbaya mbele ya Yanga kwenye mechi iliyopita kupigwa bao 5, na hivi sasa ni mechi ambayo inahitaji plan kubwa. Sasa kocha wa Simba Sports Abdelhak Benchikha amezungumza na waandishi wa habari kuelekea mechi hiyo, na moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni pamoja na namna ambavyo Simba imejiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Sasa wamejiandaa vipi? Kabla sijakujuza ni kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli tusomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ndio ambayo itakuwezesha kuzipata notifications zote zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mimi naitwa Saxaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Abdelhak Benchikha, kocha wa Simba Sports, ameeleza wazi kwamba anakwenda kucheza mechi yake ya kwanza na Young Africans akiwa na Simba kwa sababu yeye kipindi anakuja hajawahi kutokea mechi yote hapa katikati akakutana na Young Africans, lakini amekuwa akifuatilia kwenye mechi zake mbalimbali ambazo anakuwa wanazicheza kuanzia mechi za ndani hadi za kimataifa. Kwa hiyo amefanya study ya kutosha kuhusiana na Young Africans. Kwa hiyo anakwenda kwenye mchezo huo hakuwa anajua kwamba kinachohitajika ni yeye kwenda kupata ushindi na kujirahisishia njia ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia ameeleza wazi kwamba anahitaji kushinda mechi mbele ya Simba ili kubalance gap, kwa maana ya kupunguza gap lililopo la point kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports. Lakini vile vile wanahitaji ubingwa wa ligi kuu, na ili waweze kuupata lazima waweze kuifunga Young Africans. Kwa hiyo Abdelhak Benchikha ameeleza wazi kwamba wao wanakwenda kupambana na wanaamini watapata ushindi mbele ya Young Africans. Sasa uhalisia ni kwamba Benchikha anahitaji kujipanga zaidi kwa sababu mechi ambayo ilimuondosha kocha aliyepita ilikuwa ni ya Young Africans. Kumbuka mara baada ya kuwa Simba amefungwa bao 5, mechi hiyo itasababisha aliyekuwa kocha kipindi hicho Robertinho Oliveira, Brazil huyo, kutimuliwa ndani ya Simba Sports, na hapo ndipo akaletwa Abdelhak Benchikha kwa ajili ya kuja kuiwezesha Simba kutoa mataji ambayo walikuwa bado wanayapambania. Sasa tokea alivyokuja Abdelhak Benchikha, mataji ambayo Simba alikuwa ameweka kama focus kwa msimu huu wameyapoteza yote, na taji lililobaki ni moja tu la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Chini ya Oliveira Simba alichukua Community Shield ambayo yenyewe ile pale of course huwezi kuiweka kama kombe kwa sababu ile inachezwa ni mechi ya ngao ya jamii. Lakini mechi ambayo makombe ambayo Simba alikuwa ameyapanga ni Mapinduzi, wakaikosa. FA tayari na yenyewe ndio hivyo wametolewa na Mashujaa, lakini sasa wamebaki wanapambania kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo chini ya Benchikha wanahitaji kuifunga Young Africans na kufunga mechi zao zote zilizosalia ili waweze kuchukua taji hilo. Kitendawili kinachobaki ni kwamba itawezekana? Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na naamini hakuna kitu ambacho kitaharibika. Niambie, wewe unaonaje Simba anaweza katoboa mbele ya Young Africans? Andika hapo chini na ujumbe wako nitausoma, mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante.